Ulio imara, ili kwamba familia zetu ziendelee kuwa imara, ziendelee kuwa bora kila siku. Na hii ndiyo sababu tunakufikia tukiwa na ujumbe mzuri wa kukusaidia. Manake leo hii watu wengi wanateseka, watu wengi wameachika kwenye ndoa zao, watu wengi wamekata tamaa kwenye biashara zao, hata kazi zao wamekata tamaa kabisa kwa sababu uvumilivu umekosekana. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa pili, nataka tuangalie Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Nataka nisome neno moja hapo ambalo naamini litakujenga kidogo. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16, anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Bishop Daudi Michael Ores, ni askofu wa kanisa la Anabaptist katika mkoa huu wa Mara. Tuko hapa Ingrichini kwenye wilaya ya Rorya tukileta habari njema za Yesu Kristo. Andiko ambalo nimelisoma linatuonyesha ya kwamba tusilegee. Nini maana ya kutokulegea? Kutokulegea maana yake ni kutokukata tamaa. Anasema kwa hivyo basi hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya pili, kitabu cha Yakobo sura ya pili, waraka wa Yakobo katika sura ya pili kuna jambo zuri sana ambalo tuliambiwa pale na mzee Yakobo. Twende kwenye sura ya kwanza tuanze na mstari wa pili. Anasema, ndugu zangu, ni waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa pili, anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vyote hivi, mambo yote haya ama maandiko yote haya yanatuelekeza umuhimu wa kuwa na uvumilivu. Twende kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Neno la Mungu linatuambia hapa ya kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Huu mstari umebeba mambo mengi sana, lakini kipengele cha uvumilivu kipo kwenye huu mstari. Kwa hiyo maandiko yote haya niliyoyasoma, msikilizaji, yanatuonyesha umuhimu wa kuvumilia. Kwenye Wakorintho wa pili tuliyosoma sura ya 4, anasema tusilegee. Kwa hiyo hatulegei japokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Manake kuna wakati mtu anaweza akapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha. Najua hata wewe unayenitazama, kuna changamoto nyingi sana umezipitia katika maisha yako, mpaka imefikia hatua utu wako, hali yako ya nje ya kuonekana imeanza kuchakaa. Hali yako ambayo mtu anaweza kuona na kusema kwamba fulani amefanikiwa ama fulani amedorora kiafya, imechakaa ile hali ya kuonekana. Kuna namna ambavyo hali tulizonazo zinaonekana. Ndio maana kuna watu ambao akipata pesa kidogo ni rahisi sana kujua kwamba wakati huu fulani anazo pesa, na kuna mwingine ambaye akipata pesa na asipopata pesa huwezi kuelewa kwa sababu yuko vile vile, hakuna mabadiliko. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo tunaweza kuonekana kwa nje kwamba tunapitia changamoto kubwa, tunapitia mateso fulani, tunapitia hali fulani ngumu, lakini wakati kama huo Biblia inasema tusilegee. Anasema hatulegei. Ina maana wewe hapo katika ndoa yako inatakiwa usilegee.
Uendelee kukaza kamba, uendelee kukaza buti kama Waswahili wanavyosema, uendelee kuvumilia na kusimama imara katika hiyo ndoa. Usije ukalegea ukasema mimi hii ndoa sasa imenishinda kwa sababu ninaona changamoto ni nyingi sana. Mimi hii ndoa naachia ngazi kwa sababu naona tangu nimeingia hakuna furaha katika ndoa. Biblia inasema hatulegei. Kwa hivyo nawe msikilizaji wangu, usilegee katika jambo lolote unalolifanya, haitakiwi ulegee, japokuwa utaonekana umechakaa kwa nje, lakini anasema kuchakaa huko kunatufanya utu wetu wa ndani unaendelea kujengwa na kutengenezwa upya kila siku itwayo leo. Na ndiyo maana unaona hata wazazi wetu ambao wametuzaa wamefikia hatua hii ya kutufikisha hapa tulipo kwa sababu walivumilia. Kama wangesema kwamba waachilie ndoa zao, pengine wewe usingezaliwa katika hii familia, pengine mimi nisingezaliwa katika hii familia. Lakini kwa nini tumezaliwa pale, tumelelewa pale, tumekulia hapo na tunao wazazi wetu tunawaona? Ni kwa sababu ya kitu kimoja kinachoitwa uvumilivu. Ndugu msikilizaji wangu, nawe unayenitazama, hakuna kitu muhimu duniani kama uvumilivu. Wakati wowote unapopita kwenye changamoto, unaweza kupita kwenye changamoto hata sehemu yako ya kazi, ukashangaa unachukiwa tu na wafanyakazi wenzio, unachukiwa tu na wafanyabiashara wenzako, unachukiwa tu hata kwenye ukoo wako, unaweza kuchukiwa tu hata sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka, kwa sababu wako watu ambao shetani amewaandaa maalum kwa ajili ya kupinga kila kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila unapopata changamoto ya upinzani wa aina yoyote, Biblia inasema usilegee, usilegeze mwili, usikate tamaa, usiseme kwamba jaribu hili sasa limekuwa kubwa mpaka limenishinda na mimi sasa naona kilicho bora hapa ni bora tu niachie hii nafasi ili mwingine naye achukue aendelee. Anasema tusilegee kwa sababu hali ya nje inapochakaa inatutengenezea uimara wa ndani. Ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mnapoanguka kwenye majaribu mbalimbali, kwa sababu kuvumilia kwenu kunawafanya mnakuwa na saburi, na saburi huleta uimara wa moyo au uimara wa roho. Ili mtu aweze kuwa imara katika familia ni lazima ajifunze kitu kinachoitwa uvumilivu. Hakuna kitu kizuri duniani kama uvumilivu. Inawezekana wewe ni mwanafunzi unayenisikiliza ama unanitazama kwa njia ya YouTube au channel hii ambayo unaitazama, na umefikia hatua ukasema masomo yamekuwa magumu sasa, unataka uachie, useme basi naona kama shule imekuwa ni mateso, maana walimu unaona ndio kila siku adhabu, masomo yenyewe magumu hata sielewi. Lakini kumbuka kitu kimoja, Waswahili walisema ya kwamba mvumilivu hula mbivu. Vumilia leo ili kesho yako iwe ya furaha. Vumilia leo ili kesho uishi vizuri. Kwa jambo lolote unalolipitia lazima uweke uvumilivu. Hata kama wewe ni mchungaji ama ni mtumishi wa Mungu, pengine umepelekwa kwenye parish ama sehemu ambayo ni ngumu sana. Wachungaji wamepita hapo wengi, lakini kila aliyepita pale hakutoka salama. Wengine wapo wamepelekwa mahali ambapo hata kupata chakula tu ni shida, hata kupata usafiri tu ni shida. Ukiangalia nyumba ya mtumishi wa Mungu mpaka unachoka mwenyewe. Ukimwangalia mtumishi wa Mungu alivyo na hali yake mpaka unapata huruma. Ukirudi kwa watoto ndio unakuta sasa ni balaa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hakuna kitu kizuri duniani kama kuvumilia. Vumilia tu, kwa sababu yuko Mungu anayetuona, yuko Mungu anayeona mateso yetu, yuko Mungu anayeona uvumilivu wetu, na huyo Mungu ameandaa thawabu kwa wale watakaovumilia mpaka mwisho. Kuna wakati Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba mateso yanayokuja siku hizi za mwisho, katika hizi karne za mwisho mwisho kabla ya Yesu kuja kulichukua kanisa, anasema patakuwepo na mateso makali sana, patakuwepo na wakati mgumu sana, na wakati huo tayari tunaona umeanza kufika. Hata hivi majuzi tumekuwa na ugonjwa wa COVID, umeleta hali ngumu sana. COVID imeharibu biashara za watu, COVID imeharibu masomo ya watu, imeharibu safari za watu, uchumi umeanguka. Nchi nyingi zilifunga mipaka yake, nchi nyingi biashara zilifungwa, watu wengi hawakuruhusiwa kutembea, hata wengine wakaenda mbali wakafunga na makanisa. Lakini Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Wako watu walivumilia na leo hii Mungu anawasaidia, makanisa yameanza kufunguliwa, mipaka imeanza kufunguliwa, japokuwa sasa hivi tena kuna janga lingine limejitokeza. Na hii ndio maana tunahitaji sana uvumilivu katika hali tulionayo hivi sasa. Haina maana tu kwamba ni katika sekta hii ya biashara ama sekta ya masomo ama sekta ya usafiri. Uvumilivu unahitajika kila mahali. Uvumilivu unahitajika katika familia, uvumilivu unahitajika katika ndoa, uvumilivu unahitajika katika biashara, unahitajika katika shughuli yoyote tunayoifanya. Lazima tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo, Najua umenisikiliza vizuri. Kitakachokusaidia na kukuokoa katika wakati huu tulionao ni kuvumilia. Haijalishi wewe kwenye ndoa yako unapigwa kila siku, hebu vumilia tu ili walee watoto. Vumilia tu, maana hujui umebeba watoto wa aina gani. Naweza kaona watoto leo ni wadogo, lakini kumbe mmoja kati ya watoto wako atakuja kuwa rais atakayeokoa ulimwengu mzima, atakuja kuwa rais atakayeongoza taifa zima, atakuja kuwa daktari atakayegundua madawa ambayo yamesumbua ulimwengu wakati huu kuyagundua. Magonjwa kama ya kansa, magonjwa kama ya ukimwi, magonjwa yasiyotibika. Basi kumbe huyu mtoto uliye naye ndiye atakuja kuwa mwanasayansi ambaye atakuja kuleta ufumbuzi katika dunia. Ndio maana lazima uvumilie. Usiseme kwamba sasa unaenda kujinyonga, unaona wewe kila siku eti mwanaume ameoa tu mke wa pili, wewe unataka ukimbie uache ndoa yako. No, vumilia tu. Vumilia katika ndoa yako. Maanake kuna watu walikuwa na wanawake wengi kuliko huyo mmoja uliyeletewa wewe, lakini walivumilia mpaka wakazaa na mfalme. Kwa mfano, Mfalme Daudi kwenye Biblia alikuwa na wanawake 300. Sasa kama wewe mmoja tu umeshakimbia, je, angekuwa na wanawake zaidi ya 20 ungefanyaje? Lakini ukiangalia ziko familia nyingi za Kiafrika ambazo watu walikuwa na ndoa za mitaala na waliishi vizuri na walivumilia katika ndoa zao, na leo wanaendeleza familia zao. Kwa hiyo usije ukakata tamaa. Hata kama leo hauna nguo ya kuvaa, vumilia tu. Kesho Mungu atakusaidia, utapata mavazi ya kuvaa. Hata kama leo hii hauna chakula cha kutosha, hauli vizuri, vumilia tu. Kunywa tu huo uji ambao hauna sukari, lakini Mungu anajua kesho utakuwa nani. Inawezekana sio wewe, lakini akakumbuka mtoto wako mmoja atakayeleta furaha katika familia. Hata kama leo unalala kwenye nyumba mbaya, nyumba yako labda inavuja, ama uko kwenye nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anakusumbua na kodi kila wakati, ukichelewesha anataka kukufungia mlango na kukuondolea vitu na kuviweka nje. Vumilia tu. Mungu anakuona kwa jicho lingine. Iko siku Mungu atakupa nyumba yako.